Thank you. Hapa tuko ndani ya Herbs TV na leo nilikuwa nimewaambia tuko na conversation msanii wetu ambaye ni Omwami Namwenge Kiongozi, na niliwaambia kwamba tutakuwa tunatafuta hawa watu each and every Sunday, Monday tutakuwa na hii conversation kwa wingi sana. So nimewatafutia Namwenge na Namwenge amekubali kufika kwenye studio zetu hapa ndani ya Herbs TV. Wacha tukaribishe Omwami Namwenge atuambie majina, atuambie venye kunaendelea. Karibu sana msanii wetu.
Asante sana.
Unaweza tuambia majina, unatoka wapi?
Kwa majina naitwa Ibrahim Wanyande, lakini yenye inajulikana ya uselebu ni Namwenge Wanyande. Kutoka Port Victoria huko Rukala.
Namwenge Wanyande.
Yes.
Asante sana. Karibu sana ndani ya Herbs TV.
Asante.
Mi swali la kwanza nataka niulize msanii wetu sasa. Safari ya muziki. Kwanza muziki ni kazi?
Muziki ni kazi. Muziki ni kazi, ni kazi tena sana kuliko kazi mingi.
Muziki inalipa kwa njia gani?
Muziki inalipa kulingana vile unavyojituma. Si ati inalipa tu kwa sababu unaweza tamani Namwenge ni msanii ukuwe msanii kama Namwenge.
Yes.
Ukifikiria Namwenge alianza kesho ama ameanza leo na kesho akaanza kupata pesa. Muziki ni kujituma bro. Muziki ni kujituma na kujitia nguvu, kujitia bidii ndio unaweza kufaulu kwa muziki. Na inategemea jinsi unavyokaa mahali penye uko, unafikiria nini kwa muziki. Na muziki ndio uanze kuuza jina lako, uuze shera zako, kila mtu aanze kukupenda. Si ati ni ujuzi wako kama wewe binadamu. Inategemea jinsi vile Mungu aliyokupangia huko mbinguni ya kwamba katika wewe maisha yako nimekupangia utakuwa hivi vile unaenda duniani. So siwezi sema ni ujuzi wangu, watu kujisifu ati ni ujuzi wangu. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Okay, Omwami Namwenge. Wazo la wewe kuwa msanii lilitoka wapi?
Mimi kukuwa msanii nilianza nikiwa mdogo sana. Ukikumbuka wimbo wenye nimetoa ambayo inaitwa Mashabiki pale YouTube. Nikisema mu muziki nyanjani siri mudoro okwemba kwange khurula khu Nyasaye. Hiyo ngoma imenikumbusha pale nilipotoka. Mimi nilianza muziki, sikuanza hivi juzi, ati nilianza tu niliona fulani akianza kuimba alafu nikaanza kuimba. Muziki ni kitu ambacho nilianza kama bado niko mchanga, niko mtoto mdogo. Nikitumwa kwa duka naenda nikiimba kitu ambayo wamenituma. So hata ukipita kwa mtu anakucheka tu ya kwamba hey, Namwenge nobera khumundu no ndi bakhurumire no embaga sindu sha bakhurumire, but ilikuwa lengo na makusudi ya Mwenyezi Mungu. Yeah.
Yaani ulipenda kazi yako?
Nilipenda kazi yangu kuanzia utotoni.
Okay.
Yeah.
Ni nataka tu nirudie. I think hii swali ni kama nairudia. Ni wakati gani uligundua kwamba wewe ni msanii?
Mimi kugundua mimi ni msanii ilikuwa 2007. Nikagundua mimi ni msanii 2007. Nilianza kuanza tu kuperformia, nilianza tu kuimbia tu hawa wanasiasa, alikuwa mtu Ababu Namwamba. Nikaenda tu kumpigia nini muziki wake hapo, nikaomba ngoma zingine hapo na hizi majirikan vidomolo mulunyala lwefwe. Ndio maana niliimba pale kwa wimbo ati kubenda kuba. So nilikuwa naomba, niaenda naomba jirani akanipatia ngoma mbili tatu hapo, mwenye anaitwa marehemu aliitwa na Msenge. Akanipatia ngoma zingine, zisipotosha naenda naomba na majirika ninaongezea. Nikaanza kuperform tu. So alikuwa mwanasiasa mmoja anaitwa Caspar Juma. Akajionea akasema, "Ai, huyu mtoto nikimnunulia tu vitu fulani anaweza kuwa tu mtu mwingine tofauti kabisa." So akaniita kwa boma, nilipoenda akanipea pesa, nikaenda nikanunua ng'ombe. Kuanzia tu hapo
Na ukaanza kujua kwamba wewe ni msanii.
nikaanza kujua mimi ni mtu fulani, but nilianza kujua kitambo. Unajua kuna kitu ambacho unaweza jijua, lakini mikono yako haikulazimishi kufanya hiyo kitu. So unakaa tu hivyo tu neutral tu kucheza na watu kama wewe, lakini sasa uko na target fulani. Ikifika muda fulani, nikiwezeshwa kupata kitu fulani, nitaonyesha watu mimi ni fulani.
So hii mawazo unapata wapi, unapata aje mawazo ya kuandika ngoma zako wewe mwenyewe? Ama una mtu ambaye anakuandikia nyimbo?
Okay, mimi hasa kama mimi Namwenge siwezi sema ya kwamba mimi mwenyewe sikusoma. Mimi niliachia standard 5.
Nilipoachwa na wazazi, wakaniacha, mama akaniacha nikiwa na miaka 5, baba akaniacha nikiwa na miaka 9, nikabaki sina mzazi. Waliokuwa kama wazazi wangu ni mandugu zangu, lakini hawakushughulikana na mimi kunisomesha, na nilikuwa mtu mkubwa. So elimu ya bure ya Mwai Kibaki ilipotoka, Mwai Kibaki akasema watu wasome bure, nikaingia hapo kama niko mtu mzima, nikaanza kusoma standard 1. Standard 1 mimi niliingia nikiwa na 14 years. Nikaingia standard 1.
Hiyo ni amazing.
Yes.
Because hiyo si rahisi.
So yeah. So nikaona, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikaona ni kama akili kuna mahali penye Mungu aliiweka.
Yeah.
Yeah, haiwezi kuunderstand haraka. Sasa hapo nakaa kama mtoto nataka yani, nikaona sitawezeshwa. So nilikuwa naenda naona vitu vimekwama, nikasema tu afadhali nijue tu kuandika jina langu peke yake. Nikaamua tu kuacha kuanza mambo na uvuvi, nikavua, nikatoka uvuvi, nikarudi kwa boda. Sasa hapo kwa boda ndio nikatoka kwa boda, nikaanza nikifanya boda hivyo. Nilikuwa nafanya boda saa zingine kama nimebeba mteja naimba tu kwa pikipiki, wateja wengine wananiuliza ati kwani uko na sauti mzuri, wewe ni mwimbaji? Nikasema hapana, ndio najifunza tu hivyo hivyo. Kumbe Mungu alikuwa na lengo na maksudi kunitoa bahari, kunirudisha kwa boda na kuniandalia vile naweza kuwa mwanamuziki.
Kwa hivyo nyimbo una mtu anakuandikia ama ni wewe mwenyewe unaziandika?
So mimi upande wa kuimba siwezi danganya kuna mtu ananiandikia wimbo. No. Mimi ndio maana unajua naongea binafsi upande wangu, wengine wanaandika nyimbo zao.
Hii ni binafsi. Yeah.
Lakini mimi Namwenge tangu nianze kuimba mpaka leo sijaiandika wimbo hata moja. Na sijui kuandika. Utawezaje kuandika kitu nyingi? Sijai lala kwa malazi nikaota ati nafaa niimbe wimbo fulani. Mungu alinipatia talent ambayo iko different. Si ati najisifu ama nini, but naeleza ukweli wangu. Mungu alinipatia talent ambayo iko very different. Because ni mimi nikiamua sasa nataka kutoa wimbo leo nikiwa na studio kwa nyumba yangu. Leo natoa wimbo about from kitu fulani.
Okay.
Naitoa immediately yenye sijapanga, yenye sijaanza kufikiria kuanzia lini, naipanga saa hiyo hiyo na inatoka na unafikiria ilipangwa mwaka fulani. So mimi siandikangi wimbo, bora nimeona tu idea fulani inakuja hivi na hivi na mimi naunganisha hiyo maneno na inaingia na inakuwa kitu kingine cha ajabu sana.
Hiyo ni. So Herbs TV family, mnasikia hii ni story amazing. Nimewambia leo ni kumoto. Mnasikia mambo ambayo msanii wetu anatuambia yeye mwenyewe haandikiwi nyimbo. Hii nyimbo yeye mwenyewe anatunga mwenyewe. Kwa hivyo hata tuseme tukiamua tutoe hii mambo ya interview na tuseme sasa achilia, tunaweza dance hapa vibaya sana.
Sana. Sana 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 sana.
Any big challenge yenye umepatana nayo kama msanii?
Mimi kama msanii nimepata big challenge sana sana, na sijapata bado.
Bado unatarajia?
Bado natarajia mingi na nyingi sana. Na ziko. So muziki si kitu ya kuchezea na muziki si kitu ya kutamani forward tu unataka, kwa sababu Namwenge ana drive, kwa sababu Namwenge amevaa ABCD, kwa sababu Namwenge ako na kitu fulani, unatamani muziki. Lazima ujipange. Muziki wangu lazima ujipange. Kwa sababu muziki ukianza kutoa, kujiandaa kama msanii, lazima ufunzwe vitu vingi sana venye unafaa upitie. Usipojichunga unaweza jipata jela kwa kuua mtu ama kwa kupiga mtu kumuumiza kwa niaba ya kuongelelewa. So muziki iko kama mwanasiasa. Sasa mimi ni celebrity, naimba, lakini unastukia maneno inatoka from nowhere, inakuja. Mtu anakuchokoza tu ghafla ghafla tu, hujamchokoza, lakini anakutafuta tu kwa mbinu zote ili aone unaongea nini. Ndio maana mafans zangu wengine wanasemanga, Namwenge, mbona unakaa idle? Mbona hauendi online? Saa zingine unakaa ni kama nakutumia text au reply.
Hata kuna wakati pia mimi nilituma, lakini niliona haujajibu na sikuboeka, nikasema ni kama msanii bado ako busy, nitamtafuta mimi mwenyewe pole pole.
Yes. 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 So mimi kitu ambacho naweza sema na nikiambia mafans yangu wengine wakuwa na complain about from ku reply ama kufanya nini, kando na ku ati maybe sijasoma ama sikusoma ama sijasoma nini, na kuanga busy na kazi zangu zingine, na kando na kukua busy Naepukana na maneno za, yaani naogopa kuchokoza mtu ama kujibu mtu mwenye anayenitafuta, naogopa. Mi natusiwa vitu hata nawekewa hapo online, mara umekula pesa zangu, mara ukukuja kazi na hujakula, ni ile umewekelewa tu, lakini sasa hakuna vile unaweza epukana nao. So kujibana na kila mtu hauwezi faulu. So ni kuachia wenye kazi yao wafanye.
Hiyo huwezi.
Mungu anagawanga kila mtu talent yake. Hey, unaweza gawa talent unafikiria tu ni ile tu unajiona uko na umaarufu wako na kumbe ulipatiwa tu hiyo, unaona tu maybe inakusaidia.
So wewe personally una maoni gani kwa muziki wa kisasa?
Mimi kitu ambacho naweza ambia tu muziki wa kisasa, kuambia watu hasa, kitu cha kwanza muziki ni kujituma. Na ukifanya muziki lazima ukuwe na idea fulani. Leo vile nafanya muziki, kuna mwenye atatoka from nowhere atakuja kuniliko. Kuna kitu ambacho naweza ambia wasanii, wewe ukiwa celebrity kama mimi Namwenge, tunasikianga maneno mengi.
Yeah.
Namwenge utakuwa msanii, uko msanii siku hizo unaringa sijui mara nini. Kuna mwingine atatoka from nowhere atakushinda tu. Ukienda kupigana, hata kama we ni mzee na kuna kijana mwenye unaenda kupigana naye, usijiweke ati we ni mzee ati sijui mara mfupa zako zilizeeka, sasa kijana ako na nguvu bado. We amini tu vijana ni watoto wadogo, utamenyana nao. So mimi katika muziki hasa kama mimi Namwenge, sidhani kama naweza isha leo. Mtu mwenye anafikiria maybe Namwenge siku hizi alikuwa anavuma sijui mara ABCD, hiyo ni yako vile unaongea hivyo, vile ulipangwa kuongea hivyo, lakini mimi si mtu wa kuishi sahi, kando na kifo kunipeleka hapa.
Wewe ni wa kudumu.
Sifikiri kama kuna siku nitaisha katika meseji zangu za kuimba, kwa sababu sina vile vitu vya kufikiria kwa mawazo na kuandika ati sijui mara nataka niunganishe. Mimi ni mtu mwenye unaweza fanya kitu fulani, napita kitu kidogo ni wimbo wangu na ina hit.
Yeah.
Yenye unafanya unaona umekosea mtu na hiyo ndio wimbo wangu.
We,
Ina hit. So nyimbo zangu haziishi sahi, ndio maana siwezi ishi sahi.
hapo mambo iko sawa kabisa. Mafans wako kama Namwenge,
Naam.
Watarajie nini kwa saa hii?
Mafans wangu watarajie tu kuna wimbo ambao nawaletea latest tena about from to upendo. Kuna tukitoa wimbo, tumetoa collab yetu hapo na King Udabandu. Maneno imekuwa mengi. Kuna wenye wanasema mara Namwenge, mbona ulikuwa unaimba muziki mzuri, sasa hivi unaimbia watu vitu gani? Hiyo pia ni jambo mtu ameamua kukuongelelea. Ukimuuliza vile nilikuwa naimbia watu vitu vizuri, kwako wewe vile uli appreciate ya kwamba ni kitu mzuri, ulinisaidia nini kunishukuru kama nilikuwa nafanya kazi nzuri? Mbona uamue kuchukua credit yako kunipigia apart from hiyo song? Na kuna ubaya gani katika hiyo song?
Song si naona saa hii ina hit.
Yes.
Si saa hii hiyo song I think ndo inaenda kutoa hizi nyimbo zingine zote.
Naam.
Sababu ile beat yake ilikuwa best. Halafu ile design mlikuwa mna sijui nisema aje kuchange ama like umepiga part yako, huyu pia amepiga part yake.
Naam.
Ilikuwa mimi nimesikiza hiyo song in fact usiku mzima. Hata kufikia asubuhi nilikuwa nasikia hiyo ngoma kuangalia ni wapi kuna, lakini ile change over venye mlikuwa mnapeana, mimi naona iko perfect.
Naam. Good.
So kwa hiyo ya inaitwa Buheri.
Obuheri.
Mi naona iko best na I think kuna venye inaleta competition mahali.
Yeah.
Yeah, hiyo naona inaleta competition.
Lazima.
Okay. Nyimbo zako zote ni ngapi? Zote tangu uanze kuimba?
Mimi niko na nyimbo karibia 180.
180. We. Kwa hizo 180 zote ziko online?
Kuna zingine haziko online. Kwa niaba nataka nisishoot video ndio nianze kuupload na mavideos. Zingine nyimbo nyingi sana haziko online.
Okay.
Yes, kuna zingine zinachezewa tu chini chini lakini online haziko.
Wewe una balance aje maisha ya muziki na maisha yako binafsi? Because kuna wakati unaweza toka kwa nyumba uende kazi.
No.
Mwanzo wewe umeoa?
Hey, mimi niko na bibi.
Wewe ni mwanaume wa watoto wangapi?
Mimi niko na 6 watoto 6. Kuna bibi.
Kama uko hapo na ulikuwa unadhani Namwenge ni single, venye Oburu alisema ng'oo. So wewe una balance aje maisha na maisha yako binafsi na maisha na muziki?
Mimi maisha yangu kubalance na muziki, kuna vitu zingine si vitu za kubembeleza. Unajua ukiwa kwa ofisi, ukiandikwa kazi ama ukijiandika kazi, unakuanga umeshaamua.
Yes.
Na ukishaamua ni kufunga macho, kama ni ubaya ni kibaya kiwe kibaya. So mimi nilioa kitambo, nimemaliza na wife kwa ndoa yangu. Sasa niko na miaka 18 kama nimeoa. So nilioa kama bado niko mtoto sana, na kulingana na changamoto ambazo vile nimekuelezea hapo zamani. So ilibidi. So huyo bibi tujaiwachana, tuko naye mpaka leo. Ndio mwenye tuko naye. Hata nilipoimba wimbo wa Mary kwa Olai leo nikorina, walikuwa nafikiria maybe bibi ameniacha. No. Unajua message inakujanga kulingana vile vitu vinafanyika, si ati vimefanyika kwako mwenye umetoa. Yes. So challenge ni mingi, mimi huwa na manage. Mimi nikitoka kazi, bibi yangu anajua nimeenda kazi, nimeenda kazi. Anajua ni saa ngapi nitarudi. Shida inasumbua, okay, hawawezi fanana mabibi zote, lakini inategemea ulipata bibi mgani. Na hii mziki ukikuwa mtu wa kupata bibi mwenye anakusumbua akili yako, bro, itabidi uachane na mambo ya kuoa. Katika industry ya mziki, kama ni bibi mwenye anakusumbua na anakupea headache, ukitoka unatoka wapi? Babe, sijui umekuwa wapi? Maana nilikuwa nimepiga simu yangu hukushika. Mara sijui mara ABCD. Bro, kuna stress zingine heri uepukane nazo, ni heri ubaki tu hivyo. So ndio maana unaona wasanii wengi hawana mabibi, ni mademu. Na kuoa ni kuzuri na kitu kimoja, kwa sababu kuna vitu zingine bibi anakuguide kuvifanya kabla hujafikia. Ukiwa free dom, kwa sababu hujaoa, utaingia kwa kila dem.
Yeah. Hiyo nayo ni
Unajiona wewe hakuna wa kukuchunga. Na hapo ndio penye tunaangukianga, unajipata unakufa mapema bila kuenjoy life yako. Lakini bibi akikupigia simu akikuchunga pia is better, kwa sababu yes, bora uelewe tu ile simu kulingana vile anakuchunga.
najua unakaa na mtu
Kuna kitu gani anayekusaidia. Kuna kuchunga na kuna kuchunga chunga.
Yeah. Hiyo inaelewa.
Unaona? So kuchunga chunga hiyo ndio yenye imefanya nikisema na afadhali uishi bre. Lakini kuchungwa tu hapana, heri uishi na bibi.
Yeah, this is amazing story, na tutakuwa tunafanya hivi hizi interview each and every. Yani nawakumbusha tu. So fika pale channel yangu YouTube ni Herbs TV. Make sure tu na subscribe because niko na subscribers kidogo sana na watu wanani big up, wananiambia hii kitu niko nafanya kitu best ni wengi. So I don't know mbona unaniambia niko nafanya kitu mzuri na hutaki to push iende mbele. Kama una watch hii kipindi, make sure umeingia YouTube, search Herbs TV Show. TikTok bado ni Herbs TV Show.